What's going on the case?
We came for the review.
Sorry, Amani, naomba unyamaze.
We came for the review. We will wait for the decision of the committee. Other than that, I have no comment.
Okay, can you tell us briefly about this case? It's second time we saw you here.
Yes, it's a review. The other party requested a review, so we came to attempt. We await the decision of the committee.
Do you think it's fair?
I will. It's their right to request a review. It's their right to appeal. So there's nothing about fairness.
But sir, do you think this issue is not going to spoil Yanga in general? Just
I have no comment. Thank you.
We heard that you sent some letter to Feisal Salum.
Your opinion, okay?
Does he reply?
I have no comment.
Lakini mambo yameenda sawa.
Tumesikiliza shauri, kila upande umepata haki ya kuongea. Ya kosa imebaki ni maamuzi ya kamati, tunasubiri.
Mchakato umeuonaje lakini uko ndani?
Kawaida, unajua unapoenda kwenye kusikiliza shauri, kila upande unapewa haki ya kuongea ambacho kimefanyika. Kwa hiyo
Okay, ukizungumzia sakata hili mliomba shauri lirudiwe ama msikilizwe tena, pengine unaona kwamba uwezekano wa Feisal kupata kile ambacho anakihitaji upo?
Tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tumesikilizwa, tunasubiri kamati itatoa maamuzi. Kwa hiyo labda mambo zaidi labda tusubiri msemaji wa kamati atakuja atatoa.
Tulisikia uwezekano kwamba mnakwenda kasi. Baada ya hili tena majibu yakitoka vile vile mtakwenda kasi.
Tusubiri majibu yatoke, tutajua.
Unadhani ugumu ulikuwa wapi katika sakata hili?
Lipi?
Ugumu mara kwanza, mara pili.
Hilo siwezi kuliongelea kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu shauri tayari sasa hivi liko mbele ya kamati kwa maamuzi, kwa hiyo hatuwezi kutoa comments zozote kwenye shauri. Ya nafikiri sasa hivi ichukuliwe tu kwamba tumesikilizwa na kila upande umepata haki ya kuongea na kutoa hoja zake. Basi. Kwa hiyo tunasubiri kamati.
Hali ya mteja iko vipi katika shauri hili?
Nimemwona hapo, yuko vizuri, yuko na mama yake. Asante.
Asante. Huyo ni.